Tulikuwa tuna jambo kubwa ambalo huwa tunalifanya ni hulka kwa watoto wa kike. Dokta, yani imekuwa ni kama sasa hivi naangalia kuna products nyingi, sijui kuna nini, kuna yoni, sijui kuna nini, kuna scrub squeeze, kuna mask watoto wa kike.
Manake mambo ni mazuri,
Ngoja kwanza niulize, hivi kufanya wax ni sawa?
haina ubaya.
Kung'oa nywele, unajua ile unang'oa nywele, inaruhusiwa kung'oa nywele?
Haina ubaya. Kibaya ni mazingira.
Ni sawa? Aha. Sasa tuje pale kwenye hayo mazingira. Ni sahihi kusafisha kabisa na mpaka na kutumia na sabuni, kwa sababu ndivyo tunavyofanya. Tunasafisha na sabuni na tukimaliza tunajifuta tena na taulo kabisa, tunahakikisha tumekausha maji. Ni sawa?
Majibu yote mawili ni yanawezekana, ni sawa na si sawa. Unajua kuwa msafi si jambo baya, eh? Na siku zote sisi tunajaribu kuambia watu bwana, kuwa msafi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu kujisafisha hatuwezi kusema ni jambo baya, lakini inafika hatua gani hapo unasema sasa hapo sasa sio sawa. Hapo sasa ndo kwenye tunasema ndo kwenye debate au ndo kwenye mdahalo wenyewe, kwa sababu kujisafisha kusema kweli hakuna shida, lakini unajisafisha kwa kiwango gani? Unatumia vitu gani? Kwa namna ipi? Mara ngapi? Hapo sasa ndio kwenye shughuli ilipo, na nadhani hicho ndio kikubwa ambacho umeniitia tukizungumze.
Shughuli. Ndiyo.
Kwa sababu mimi ukiniambia bwana mtu ajisafishe
No, kwa sababu tumeambiwa hutakiwi kuweka hata kidole, hakiruhusiwi.
tena. Lakini sasa imagine kama uweke kabisa kidole, ujisafishe kabisa. Hivi utakaje?
Mimi pia nilisema hiyo itakuwa sio hali ya kawaida. Lakini tunaambiwa kwamba kimazingira ya kawaida kwamba kutajisafisha kwenyewe. Ndio maana tunaambiwa uruhusiwi. Lakini mimi ninavyokumbuka hata zamani tulikuwa tunaambiwa haya nawa. Ukishamaliza kuogeshwa unaambiwa haya nawa. Sasa hivi unaambiwa uruhusiwi kugusa.
Nadhani hapo kuna changamoto pia kwenye namna ambavyo ujumbe unafikishwa. Mmoja, nikimaanisha kwamba tunamwambiaje mtu uruhusiwi kabisa kujisafisha? Kwa sababu kweli ni kwamba ukiniuliza mimi kama mimi, hapo tukiweka wadaktari pembeni, mimi kama mwanaume, mtu ambaye hajisafishi kabisa, mimi nitakaje naye hata karibu?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Si unaelewa point yangu? Lakini tunajua kwamba sasa tunapokuja kuzungumza kitaalamu, tunasema kwamba usijisafishe sana. Maanake nikimaanisha kwamba sana ndio kitu tunachojaribu kuzungumza, kwamba hata kama unajisafisha basi usipitilize, kwa sababu kwa hali ya kawaida Mwenyezi Mungu alivyoumba, aliumba kila sehemu ina namna yake ya kuweza kujitunza.
Sawa.
Na tunapozungumzia sehemu za siri hasa za mwanamke ambazo kwa namna moja au nyingine zina faida hasi kwa namna zilivyoumbwa, kuna changamoto inayokuja na namna ambavyo kuna kujisafisha, kwa sababu maumbile ya kike yalivyotengenezwa na mazingira yale yalivyo, kuna vitu ambavyo sisi tunaviita pH. pH ni mazingira ya kiasidi na kitindikali. Sasa tunapozungumzia maumbile ya uzazi au sehemu za siri za mwanamke na mwanaume, na zenyewe nazo kuna namna yake ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba ziweze kujitunza. Kwa bahati ni kwamba wanaume wana faida kidogo inapokuja kwenye namna ambavyo wanapata urahisi wa namna ya kujitunza kwa namna maumbile yao yalivyo, kwa sababu yako nje. Lakini wanawake kidogo wao ninyi maumbile yako kwa ndani. Kwa hiyo hata namna ambavyo Mwenyezi Mungu aliumba yale mazingira yaweze kujilinda ni tofauti kidogo. Kuna kitu ambacho sisi tunakiita pH au uwiano wa asidi na tindikali. Kwa namna ilivyo, Mwenyezi Mungu alitengeneza utaratibu kwamba kuna kiwango fulani cha uwiano huu ambacho ndio kinachotakiwa kiwe. Na kinapokuwa hapo, manake ni kwamba viini ambavyo vinataka vilete maradhi havitoweza kuishi, lakini pia hakutokuwa kuna madhara yanaweza kujitokeza, labda kwa mfano uweze labda mbegu zikaingia zikauawa, labda kwa sababu tu ya uwiano wa asidi na tindikali ni mkubwa. Kwa hiyo akaweka balance ambayo inahakikisha kwamba vilivyopo pale havileti madhara na hakuna namna yote ambapo yale mazingira yatazuia uwezekano wa mtoto kutengenezwa usiwezekane. Sasa hiyo ipo natural. Maanake ni kwamba alihakikisha kwamba ameweka hiyo utaratibu kamili na kuhakikisha kwamba uko sawa. Sasa moja ya vitu ambavyo navyo vipo pale, aliweka pia viumbe ambavyo vinaishi pale. Siwezi kusema ni vidudu kwa sababu sio wadudu, Ila ni viini ambavyo vinaishi pale, ambavyo hivyo viini pale ni maisha yao, ndio mazingira yao. Vinafaidika pale, vinakula pale, lakini wakati huo huo vimewekwa kwa idadi ambayo haviwezi kuleta madhara kwenye lile eneo, kwa sababu balance inatokana na ule uwiano wa tindikali na asidi. Sasa ikitokea kwa namna moja ule uwiano ukavurugika, manake ni kwamba hivi viini ambavyo vilikuwa havina madhara vinapata fursa ya kuongezeka kwa kasi, kwa sababu mazingira yanaruhusu, vinakula vizuri, vinaenjoy maisha yao. Vinapoongezeka sasa kwa idadi, ndivyo vinapoanza kuleta sasa madhara. Sasa haya madhara ndo tunaanza kuyaona sisi kama wanawake. Sasa ndo unaanza kuona vitu kama sijui fungus, si unaanza kuona fungus yaishi, si unaanza kuona sijui unapata kitu kinaitwa bacterial vaginosis, vini aina ya bacteria vinaanza kuleta shida, vinaanza kufanya hivi. Yaani unaanza kuona changamoto za kiafya zinajitokeza. Hii inatokana na kwamba kwa namna moja au nyingine, mara nyingi ni kutokana na kuvurugia kwa ule uwiano wa tindikali na asidi, tindikali na besi. Sasa ni nini ambacho kinapelekea hiyo ivurugike? Sasa ndio hapo tunapokuja kwenye kujisafisha. Kwa sababu kwa namna ambavyo tunajisafisha sasa, ukizidisha sana, manake unaondoa yale mazingira ya asili ambayo yamekaa pale, unasababisha kutokea taharuki ambayo inapelekea ule uwiano wa tindikali na besi usiwepo au usiwe vizuri. Kwa hiyo viini vya maradhi vinaanza kupata fursa ya kuongezeka kwa wingi, na ndio tunaanza kuona sasa magonjwa. Kwa hiyo hapo inakuja, kwa hiyo kutagundua kwamba kwa hiyo ninachokizungumza hapo sasa ni ile sana, kwa sababu ukijisafisha kawaida mambo yote yanaendelea kuwa kama kawaida.
Yes. Haina.
Usipojisafisha kabisa inakuwa shida, ukizidisha sana inakuwa shida. Kwa hiyo kila kitu kwa kiasi.
Kiasi. Na unavyosema kwamba kujisafisha kiasi, kiasi ni ipi? Kwa sababu sana tunajua ndio ile usafishe na uweke na sabuni. Hiyo kiasi ni ipi?
Kiasi ni kwamba hata sabuni, lakini mara ngapi unafanya kwa siku? Kuna mtu ambaye anafanya mara tatu, kuna mtu anafanya mara zote ambazo anaenda kujisaidia haja ndogo, kuna mtu ambaye hata hizo mara mbili anazofanya anaingiza vidole mpaka ndani kabisa, anasafisha kabisa mpaka asikie ngozi inafanya krrr, yani kwamba imekauka vizuri, nini, hamna kilichobaki. Kwa kawaida tunasema kwa sababu sisi tunaoga mara mbili. Hii ni tumefundishwa tangu utotoni kwa mazingira yetu.
Yes.
Unajua kuna nchi nyingine hawaogi mara mbili, wanaoga mara moja, especially wakati wa baridi.
Yeah.
Sisi tunaoga mara mbili, maanake ni asubuhi na jioni.
Jioni.
Sawa. Tunapooga pale, kwa kawaida unapojisafisha mwili, unachokifanya kwenye mwili wako sehemu nyingine ufanye hivyo hivyo na pale. Yaani kwa kifupi usipitilize sana.
Sasa.
Lakini tunazuia sana kusema kwamba, na tunajaribu sana kusema kwamba usiingize sana vidole ndani sana. Yaani usiviingize ndani sana, kwa sababu unavyoingiza ndani sana ndio hiyo sasa unaondoa vile vitu ambavyo vinasaidia kulinda ile eneo lisiweze kupata madhara. Lakini nachelea kusema kwamba, kwa sababu inabidi niwe mwangalifu. Nikikwambia usiingize kabisa vidole, hautoingiza kabisa, inaweza kaleta shida nyingine. Kwa hiyo hata kama unaingiza basi ingiza angalau mara moja au chini ya hapo, na usiweke yale masabuni mengi, msitumie makemikali mengi, kwa sababu mwili wenyewe una namna ya kujisafisha. Na uzuri ni kwamba hata mtu ambaye amewahi kufanya za kawaida, kujisafisha kawaida na akaanza kuzidisha, huwa tofauti tunaziona. Kwa hiyo unaweza ukarudi kwenye zamani zile ulipokuwa msichana mdogo, ulivyokuwa uko okay, na ni wapi ambapo mambo yameharibika, utagundua kwamba ulikuwa unazidisha namna ambavyo unafanya nini, unajisafisha. Unapoingiza vidole ndani, ule utaratibu wa kusafisha kuingiza vidole ndani unaitwa douching. Kwa hiyo unaweza hata ukagoogle ukaangalia, ukaangalia YouTube wakufundisha hata namna ya kufanya douching.
Sawa.
Kwa kifupi ni kwamba usizidishe sana. Hiyo ndio keyword yetu. Lakini pia usitumie kemikali nyingi sana. Kweli products ziko nyingi, maendeleo ni mengi, lakini hakikisha basi hata tutumie zile basics ambazo tunazijua.
Sana.
Ukweli ni kwamba sabuni ya kawaida ya mche inaweza kufanya matokeo. Hivi vingine ni of course havina ubaya, lakini ni vyema pia basi usome hata vimetoka wapi, vimetengenezwaje, ili ujue kwamba inawezekana kemikali iliyopo kule labda inaweza kukuletea allergies au ikaleta madhara mengine. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kujisafisha is okay, lakini kila kitu kwa kiasi. Usiingize sana vidole sana. Jisafishe kawaida tu.
Usitumie kemikali nyingi sana, kwa sababu unaweza ukajiletea madhara mengine. Unaweza kweli ukaondoa walinzi ambao wanalinda mazingira yako vizuri, ukawatoa wale, ukaruhusu wezi waingie waanze kuleta madhara, wakaingia viini vya maradhi ambavyo huvitaki, ukapata. Mara nyingi tunapataga sana fungus ambao
Ndio hiyo nilikuwa nataka nije tukitoka break nije niulize tunapata matatizo gani hasa hasa pale ambapo tunakuwa tunajisafisha sana, yaani vile vitu ambavyo huwa vinatokea baada ya pale. Sasa wadudu gani ambao wanatuattack kukiwa kuko empty, yani tumeshawatoa wale wanaotulinda. Dokta, wakati tunaenda break ulisema kwamba inasababisha mojawapo ilikuwa ni fungus, lakini hiyo fungus yenyewe ndo fungus ipi, inakuwaje, kwenye mazingira yapi?
Fungus ambayo inapatikana sana inaitwa Candida.
Aha.
Na hii unaiona na unaijua kwa sababu ina namna yake ambayo ina muonekano. Kwanza unapata discharge ambayo ina rangi nyeupe kama nyeupe hivi, alafu inakuwaga ina harufu fulani ambayo iko tofauti kidogo.
Oh. Okay.
Hivi ni vitu viwili ambavyo vinamuonyesha sana huyu ni Candida. Na ndio fungus ambayo inaonekana mara nyingi zaidi kwa wanawake wengi zaidi. Kwa hiyo ndio the commonest.
Okay.
Na hii inatokana na mara nyingi sana ni mabadiliko ya pH, huo uwiano wa tindikali na besi ambao unapelekea sasa wale fungus ambao kwa kawaida wanaishi kwenye mazingira ya uke, wao ndio sehemu yao ile. Hawana shida, yani wanasalimia na majirani, mambo tuko vizuri hivi na hivi, kwa idadi ambayo iko sawa. Yani mtaa wao unakuwa wako labda idadi fulani, hawana shida. Sasa kinachofanyika unapojisafisha sana au ikitokea matatizo ya kubadilika kwa homoni, kwa mfano wakati wa ujauzito au mtu akipata stress au mtu akipata akijamiana na mtu labda ambaye sio, yani vitu vingi vikitokea vikapelekea ule uwiano wa tindikali na besi ukavurugika kidogo, basi wale majirani sasa inakuwa ni kama vile eneo halijapimwa sasa. Maana mwanzo mlikuwa mnakaa kwenye eneo ambalo limepimwa, viwanja vimepimwa, sasa wametokea wavamizi. Kwa hiyo wamekuwa watu wengi, wakazi wanakuwa wengi sana. Wale wakazi wanapokuwa wengi, yani wake fungus wamekuwa wengi sana, ndio hao sasa tunaona kama discharge inaanza kutoka, kwa sababu wamekuwa too many na mwili unajaribu kupambana nao lakini unashindwa, wamewa overpower.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo yake ndio tunaanza kuona discharge inatoka. Na ndio maana hata watu ambao wanapataga hii tunasemaga sio ugonjwa wa zinaa, kwa sababu sababu ni nyingi zinaweza kupelekea ukapata hivi. Inawezekana ni mabadiliko ya kawaida ya homoni wakati wa ujauzito, dada zangu, mama zangu wengi wanapataga hiyo pia. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini wadudu wengine ambao tunapata ni bacteria infection, na hii inaitwa bacterial vaginosis. Kwa hiyo unakuta mtu anapata viini vya maradhi aina ya bakteria ambavyo vinaleta shida. Kwa hiyo wanakuwa wanawashwa, na yenyewe inaweza kutoa discharge, lakini mara nyingi ni kuwashwa. Ambayo sasa hii kama haijatibiwa sasa, vitu kama bacterial vaginosis havijatibiwa ndio vinatupeleka kwenye topic tuliyozungumza last time kwamba wanapata PID, kwa sababu wanaanza kutoka nje sasa, wanaanza kupata confidence na nguvu ya kuanza kupanda ndani.
Yeah, PID.
Kwa hiyo wanaanza kuingia ndani taratibu, wanaingia ndani taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaanza kuingia kwenye nyumba ya uzazi, wanaenda mpaka kwenye mirija ya fallopian. Na ndio inakuja kuleta sasa madhara ambayo tunayafahamu kama PID. Lakini zote hizi unagundua kwamba zimetokana na kwa namna fulani kuvuruga mazingira ya kawaida ya nature ya eneo la nje la sehemu za siri za mwanamke, inaweza kupelekea hiyo.
Kuna mtu aliwahi kuniuliza mdada wakati tunafanya kipindi cha mara ya mwisho cha PID, akauliza kwamba ana kama vipele ambavyo yeye akivitazama anaona kama vina rangi nyeupe nyeupe. Ile huwa inakuwa ni tatizo gani? Na je, inahusishwa kwenye hili swala la kwamba labda wadudu wa kulinda yale mazingira wanakuwa hawapo, labda ndio maana anatokewa na hali hiyo?
Huwezi kujibu moja kwa moja kwa sababu vipele vinatokea kwenye magonjwa mengi. Inawezekana ikawa ni ugonjwa wa zinaa, inawezekana kwa mfano, inawezekana ikawa ni maambukizi ya virusi vinaitwa herpes. Umeona, inawezekana. Kwa hiyo inawezekana ikawa kitu chochote. Kikubwa tu ni kwamba kama anaona kinakuwa vipele vinakuwa vyeupe vyeupe, maana yake vimekuwa infected. Ule weupe ule ni usaha. Kwa hiyo ina maana chochote kilichokuwa mwanzoni kimetengeneza fursa ya viini vya maradhi vingine vikaingia na ndio vikaleta hiyo.
Oh.
Kwa hiyo mimi ambacho nasii ni kwamba siku zote ukiona kitu kama hicho usikichukulie kirahisi, au nikisema kirahisi natisha sana, lakini usikae tu, kwa kifupi.
Sasa.
Nenda, kwa sababu vitu vingi sana vinatibika kirahisi sana. Lakini sisi kwa sababu tunakuwa kidogo tunachelea kwenda kutafuta tiba, ndio tunasubiri mpaka vinakuja kuleta madhara sasa.
Okay.
Turudi kwenye swala la sasa hivi, kuna vitu vingi vya kufukiza vimekuwa vingi sana kwenye mitandao, na mojawapo niliona ni kwamba unaweka kuna majani, sijui ni majani gani, lakini ni majani ambayo wametengeneza na mapoti yake kabisa sasa hivi, kwamba unaweka unachanganya na maji pale ya moto unakalia. Ni sahihi kuweka vitu kule ambavyo sawa, hata kama ni vya mitishamba, ni sahihi kuweka vitu vya moto kwenye maeneo yale?
Huwa najitahidi sana kutokuwa mkali, ikimaanisha kwamba kutokuzungumza kwa ukali, kwa sababu mwisho wa siku hautonisikiliza. Kwa hiyo kwanza naomba niseme kwamba nakupongeza kwamba unajaribu kufanya nini? Unajaribu kuboresha mazingira ambayo unadhani wewe hayako sawa. It's okay. It's a beautiful thing, haina shida. Lakini dunia nzima hiyo ni in thing. Kwa hiyo sio kitu kiko kwetu peke yetu. Hiyo inaitwa steaming, sio vaginal steaming, au kwa yake nyingine wanaita nini, yoni, sio?
Yes. Yoni,
Ambayo hii lengo lake ni kutengeneza mazingira yawe mazuri. Ni kama fashion mnavyofanya.
yeah.
Mnafanya steaming ya uso, sio? Ili kwa kifupi mnataka muonekano fulani uwe mzuri. It's okay. Tatizo liko moja kwamba kwanza lile joto usipokuwa makini kwanza unaweza kujiunguza. Hilo moja. Yaani hiyo ni off, yani ukifungua tu mlango madhara ya kwanza unaweza kujiunguza.
Kabisa.
Kwa umeweka steaming yako umekaa vibaya, maana yake you can burn yourself. Lakini cha pili ambacho hiki tunakizungumza sana ni kwamba yale majani kwa sababu ni mengi umechanganya, huwezi kujua yapi ambayo yanaweza kaleta madhara yapi. Kwa hiyo siku zote kuna riski ya kupata PID ambayo inatokana na yale yale majani ambayo umeyaweka pale. Inaweza ikapelekea ukapata PID. Inaweza ikapelekea ikavuruga. Itakapovuruga sasa yale mazingira kama nilivyosema mwanzo ya uwiano wa tindikali na besi, maanake ni kwamba ndio unaweza kuanza sasa kuruhusu ukafungua milango na madirisha, vini vya maradhi vikaingia. Kwa hiyo ukaanza kupata sasa ndio hivyo candida, fungus, ukapata bacterial vaginosis, ukapata magonjwa fulani fulani ambayo yanatokana na umevuruga tu mazingira ya pale yalivyo. Of course lengo lilikuwa ni kuonekana vizuri, muonekano mzuri, lakini mara nyingi tunasema sisi lazima uangalie faida na hasara. Kwa hiyo ukiangalia faida ukaona ni kubwa, ni sawa, lakini mara nyingi kwa una bahati mbaya inaweza ikatokea ikawa sasa hasara ikawa kubwa. Kwa hiyo unaweza kuanza kupata PIDs, unaweza kuwa unapata bacterial vaginosis, na tunasema ingawa tafiti bado hazijawa nyingi, lakini ongezeko la ujauzito ambao unatunga nje ya nyumba ya uzazi, ectopic pregnancy, inawezekana sana ukawa unatokana na hii tabia ya kufanya steaming.
Okay.
Lakini siwezi kusema kwa 100% kwa sababu na sisi ndio tunaanza, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni tafiti ambazo zimefanyika kwingineko. Na hii inatokana na kwamba mtu alipata PID, ikapelekea kama tulivyosema siku ile akapata makovu kwenye mirija ya falopia.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto akashindwa kupita, ikabidi akulie kwenye mirija huko. Kwa hiyo anapata nini? Anakulia nje ya nyumba ya uzazi. Kwa hiyo matokeo yake ndio tunasema kwamba amepata ectopic pregnancy.
Yeah.
Lakini zaidi ya madhara hayo hakuna madhara mengine sana. Kwa hiyo labda mimi ungeniuliza ningekwambia kwanza jua unaweka kitu gani. Pili, hakikisha kwamba hata unavyoweka basi angalia hata huo moto, hayo maji yasikuunguze. Tatu, tunaweza tukarudi kwenye njia za zamani. Sawa, narudia tena, unajipenda sana. It's a beautiful thing, lakini tusizidishe sana. Again, kila kitu kwa kiasi.
Kule ulikokuwa Japani wanafanya hiyo kitu?
Wanafanya sana.
Ah.
Wanafanya sana.
Okay.
Lakini pia wao wako advance, wana vitu vyao ambavyo wanavitumia vya kimila na kwao vya kiasili siku zote.
Vya kiasili yao.
Waasia wanafanya sana vitu vya asili.
Ndio maana wanakuwa wazuri.
Lakini wenzetu historia zao, yani asili yao wanaizungumza, wameandika mavitabu, wameandika, wamedocument vitu vya miaka 800. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanajua kama huu mmea wanaujua, yani umeshafanyiwa, fanyiwa, fanyiwa. Sisi vingi tunaanza.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana sisi kidogo twende kidogo kidogo.
Pole pole.
Pole pole.
Ningetamani pia kujua kuna baadhi ya vitu ambavyo pia nimeviona. Sijavijaribu kwa sababu mimi mwenyewe pia nimetokea bado kidogo na mashaka navyo vile ambavyo vinafanya kazi. Kuna nyingine kama penseli, sijui kama umeshawahi kuviona. Unaambiwa kwamba ni kama stick. Kwa hiyo kikigusa pale huwa kinafanya yale maumbile yana
Kwa madogo.
misuli ya yale ile yani yale mazingira kweli yanaweza yakafanyiwa mazingira yoyote yakawa katika hali hiyo. Ni nini huwa kinafanyika ndani ya hiyo misuli? Natamani hiyo topic Tuifanye.
Tutaifanya ila tusifanye leo.
Yes.
Ila mimi wito wangu ungekuwa tusitumie sana vitu. Kuna njia za kawaida, kuna Kegel, sio?
Yeah.
Hiyo unaijua, ushafundisha ndugu zetu?
Sijawafundisha bado.
Tira anawaangusha.
I think
Kegel, mbona mnafundishana nyinyi hata kwenye manani?
Hiyo nitawapa siku nyingine. Ingia kwenye page yangu ya YouTube, The XO Show. Utapata.
Wanafundishwaga Kegel. Hata sisi kwa mfano leba, labda mama akijifungua waga kuta yuko mama mtu mzima mzalishaji, wakati wa kabla ya kumdischarge anamwelewesha, bana, ukishafika wakati anza kufanya zoezi hili na hili. Kuna namna ya kufanya mazoezi ambayo yanasaidia kukaza misuli ya sakafu ya uke na inapelekea sasa kweli mambo yanarudi kuwa kama kawaida. Na mimi napendelea hiyo zaidi kuliko kutumia vitu vitu tu, kwa sababu again lazima uangalie faida na hasara. Sasa kama hujui hasara unadhani kuna faida tu, pia wewe mwenyewe unakosea. Kabla ya kutumia chochote basi angalau atasoma ili uweze kujua hasara zake ni zipi, alafu upime.
Okay.
Kisses and hugs.